Kwa wewe umepewa sheria mbili tu Diana, kwa Eliya. Umtii huyu Eliya kwa kiwango cha utii wako kwa Kristo. Ukipunguza utii tu moja kwa moja kwa Eliya, umekosa kumtii Mungu, na ndio mlango wa Ibilisi kuingia na kukuharibia ndoa yako. La pili, unaambiwa mwanamke usikose kumstahi mume wako, kumheshimu, mheshimu, mheshimu, mheshimu. Yaani ukiondoa nani? Yesu Kristo, wa pili kuheshimiwa ni mume wako, na watatu ni jamii. Sasa ukipunguza heshima kwa Eliya, humkomoi Eliya, unamkomoa Yesu aliyetoa amri ya mwanamke kumheshimu mwanaume. Sasa ukizingatia hiyo, binti, umeukata ndoa yako hii salama daima. Sisi wanaume tumepewa mengi mangapi kabisa? Matano, na imeandikwa hiyo Efeso 5:25 hadi 29. La kwanza sio Eliya tu jamani, na wanaume wote mliooa hapo mlio, maana msipoangalia mbinguni hamtakwenda wote. Bwana Yesu asifiwe. La kwanza tunaagizwa wanaume tuliooa, mwanaume anaambiwa ampende mke wake na kiwango cha upendo kilingane na upendo wa Kristo, jinsi alivyolipenda nini. Ole wako upunguze upendo kwa mke wako kama ulivyokwisha punguza. Nafikiri ulishapunguza tayari. Ukitaka kuhakikisha kwamba ulishapunguza, si una kazi, si una hela kule, kwa kutwa nzima unakunyaga soda zile za baridi karibu mbili tatu, lakini nyumbani uleti soda. Mama anakunywa soda siku ya Pasaka, Christmas pamoja na mwaka mpya tu kwa mwaka, ndio anaona soda, tofauti na sikukuu hamna, lakini wewe unakunywa kila siku. Biblia inasema